Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu nchini Tanzania WCT, Deus Seif, ametoa wito kwa walimu kuendelea kushikamana na kuwajibika licha ya baadhi yao kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo madeni ya mshahara na upandishwaji wa madaraja ya vyeo, wakati changamoto hizo zikiendelea kutatuliwa. Ametoa wito huo alipokuwa katika chuo cha walimu Marangu akizungumza na walimu na wanafunzi kutoka katika vyuo vitatu vya ualimu mkoani Kilimanjaro ambavyo ni Mandaka, Marangu na Singachini kwa lengo la kusikiliza changamoto mbalimbali zinazowakabili.
Kwa asilimia kubwa madeni ya mishahara, yani malimbikizo ya mishahara yamelipwa na serikali. Sio kwamba yameisha yote, lakini ukifuatilia zaidi ya asilimia 75 yamelipwa. Sisi kama chama cha walimu, moto wetu ni wajibu na haki. Kwa kwanza waendelee kuwajibika ili tutafute haki yao. Lakini kingine, waamini kwamba watoto wanaofundisha ni taifa la leo na kesho, na wao walifundishwa na walimu mpaka wakafika hapo. Kwa hiyo tuendelee kuwajibika. Sisi kama chama cha walimu tumechagua njia moja ya kukaa na mwajiri meza moja. Sasa kama mwajiri rais kasema nitalipa hiki nitalipa hiki, tunasubiri utekelezaji. Kwa waendelee kuwa na imani na chama cha walimu, na tukigawanyika mmoja mmoja hatuwezi tukajitetea, wingi wetu unasaidia. Kwa ni rai kwangu kwa walimu tuendelee kushikamana, kwa sababu umoja wetu unafanya tufike tulipofika.
Kwa niaba ya walimu wote waliohudhuria katika ziara hiyo, Mwalimu Regis Msofe na Lydia Amani wameeleza matumaini yao walioyapata.
Nikiri kwamba chama cha walimu kwa miaka ya nyuma kilikuwa kiko nyuma kidogo na wakufunzi, kilikuwa yani hakiko karibu na wakufunzi, lakini kwa maelezo ya katibu mkuu leo wa chama cha walimu na jinsi walivyokuja na hii approach kwa sasa hivi, tunaona kutakuwa na ule ukaribu.
Katibu wetu ametuahidi na serikali ya awamu ya tano ni sikivu. Kwa hiyo haya yote aliyoyaahidi yataweza kutimizwa kwa wakati. Hivyo na sisi tunazidi kupata hari mpya ya kuzidi kufanya kazi.
Brightness Boaz wa MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.